Hali gani ndugu wapenzi watazamaji, karibu leo katika magazeti, ikiwa ni Agosti ya tarehe 1, siku ya kwanza kabisa, ikiwa ni Alhamisi pendwa kabisa, karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti. Bila shaka tumeuanza mwezi huu mpya vizuri na vyema kabisa, popote ulipo na kupata, karibu hapa tuweze kupitia habari kubwa za magazeti ya kimichezo moja kwa moja. Jina langu ni Jason Port. Tuanze na gazeti la Mwanaspoti kama kawaida, tukianzia na Max ambaye amepewa siri Yanga, Diamond afunguka issue ya Dube pamoja na Mzize. Kipi kinachoendelea katika gazeti hilo? Wameweza kueleza issue zote, na hiyo yote ni baada ya kurejea katika viunga vya Tanzania kwa ajili ya kujiandaa pamoja na ile siku ya Mwananchi. Tuendelee sasa rasmi ambapo Chaneta yaonywa kuanza upya, na sasa Simba mpya ya rekodi 4, mastaa warejea da na mzuka mwingi kinoma noma. Siku ya jana wameweza kufika katika viunga vya Tanzania pia klabu ya Simba kujiandaa na hiyo Simba Day tarehe 3 mwezi wa 4 siku ya Jumamosi. Basi mbio cricket kufuzu kombe la dunia kumekucha, kufuzu dunia huko masuala ya cricket kule. Alafu Pamba sasa mambo ni moto katika klabu ya Pamba. Kumbuka na wao kuna Pamba Day ile. Alafu Arsenal ya mtema Sane. Alafu Olympic Simoni ashinda dhahabu katika gazeti hili la Mwana Spoti. Gazeti lingine zile la michezo Nipashe ambayo anasema Yoro wazua hofu Man United. Bana, issue ya Yoro ipo kama ifuatavyo. Yoro aliweza kupata majeraha katika mchezo wa Arsenal pamoja na Man U, mchezo wa kirafiki. Wakati alipokuwa akitoka uwanjani aliweza kupewa magongo, ambapo video ilimuonyesha ikiwa amepewa magongo, kitu ambacho mashabiki wa Man United walipata hofu zaidi. Walimpa magongo ili kusudi wasubirie kwanza waweze kutathmini jeraha lake, ukubwa wake, ndio maana akapewa magongo. Kwa hivyo mchezaji huko Ulaya anapoumia, kabla yote anapewa magongo ili kusudi asiweze kuumia zaidi pale anapotembea, ili kusudi atakapotathminiwa jeraha lake, ili kusudi ndipo mambo yaweze kuwa sawa. Lakini baada ya kutathmini jeraha lake ilionekana itabidi akae kama mwezi hivi nje. Diamond akoshwa na ubora wa Mzize, nyota Mtare, Mkwala watema cheche Simba. Wawaambia mashabiki wasubiri kuona timu mpya yamaliza tiketi za ubaya ubwele. Klabu ya Simba imeweza kumaliza tiketi zote zote, tayari uwanja umeshajaa kabla ya siku zaidi ya takriban 3. Basi rasmi gazeti la michezo Zanzibar Leo linasema BTMZ ya hapa darasa waandishi wa michezo, Msonda Baleke wawaita mashabiki kwa Mkapa. Tayari klabu ya Simba ameshakwisha kujaza, lakini Yanga bado. Wana Yanga tukaujaze uwanja pale. Azam kurejea Dar leo, wahamiaji kujipima ubavu kwa mashindano ya kafu. Na gazeti la Mwanahabari leo michezo nasema Angelo Bernard aeleza mziki wa Injili, aelezea mziki wa Injili kwa gazeti hili. Basi rasmi JKT bingwa wa jumla kombe la CDF. Manager Simba asema hii ni moto. Tuzo za TFF leo mapema kabisa zinatolewa usiku wa leo, na wiki ya mwananchi ya pamba moto kinoma noma. Siku ya jana walikula supu hatari, ratiba inazidi kuendelea kama kawaida. Basi rasmi gazeti la Majira linasema Simba warejea kwa kishindo da, Yanga Sport watoa msaada hospitali Temeke, kocha wachezaji wafunguka wawaita mashabiki kwa Mkapa. Gazeti la Uhuru leo ukweli daima wanasema serikali yatoa neno ujenzi uwanja wa Arusha. Yaani asubuhi kabisa mapema magazeti haya ndio nakupatia. Alafu gazeti hili pia la Uhuru linasema kocha mafunzo aanza kuchonga Ngorongoro Heroes kambini Agosti 5, Everton yamfikiria Abraham, Kiungo United ya kutua Rangers. Alafu Maugo afurahia pambano lake kupigwa kalenda. Na gazeti lingine, gazeti la Taifa Michezo linasema leo kushuhudiwa usiku wa TFF, usiku wa tuzo. Azam FC kuzindua jezi zao mpya kwenye boti leo mapema kabisa mida ya saa 3 watazindua. Kikosi cha Simba cha tua Dar es Salaam, Fadili asema wapo tayari. Gazeti la Uelekeo ukurasa wa nyuma, gazeti la Uelekeo Sport na anasema ukurasa wa mbele kabisa, nasema hapa Mokwena asema hakuna kama Faisali. Gazeti la Uelekeo linasema Chelsea Napoli kubadilishana Lukaku na Osimhen. Simba ajaza kwa Mkapa mapema. Ahmed anayemtaka Kibu Ahmed ameweza kusema anayemtaka Kibu atoe bilioni 2.7. Diamond Harmonize kukutana Mwananchi Day, wote wamekutanishwa na GSM bana. Kuyajenga kazi ipo. Ni hatari sana siku hiyo. Gazeti la Mwanaspoti na wanasema Dodoma Jiji bado wawili kukamilisha usajili. Simba arejesha matumaini Wapinzani wa Yanga siku ya Mwananchi kutua kesho. Chaneta kujipanga kimkakati zaidi. Chelsea pia wafika bei ya kipa Mike Penders. Gazeti la Mwanahabari michezo sema Simba yarejea, tiketi ubaya ubwela zimeisha. Yanga ya wafariji wagonjwa. Wameandika vibaya hapo, wanasema aisee, wameandika vibaya hapa katika gazeti la Mwanahabari michezo. Na Temeke wa Temeke, Yanga wafariji wagonjwa wa hospitali Temeke. Basi Chelsea yajadili Lukaku kwenda Napoli waweze kubadilishana na Osimhen. Sina ziada kwa magazeti leo, ni Jason Paul, tukutane muda na saa mwingine.